Exclusive na kada wa Chama cha Mapinduzi wanamuita Mwijaku, wengine wanamuita msemaji wa Instagram au msemaji wa maisha ya watu. Oya Mwijaku, ni aje bosi?
Bwana vipi? Kwema?
Kama kawa.
Bwana
Huyo ni mheshimiwa DC wa Insta.
Mheshimiwa DC wa
Wa Insta.
wa Insta umesikia?
bana ni hatari sana. Kwanza wapo na bonge moja la mchuma. Kama kuanzia juzi kuanzia toka juzi nilianza kuona photoshoot kali sana kupitia mtandao wa Instagram, nikawa najiuliza kuna kitu gani hapa kinakuja, mbona hivi? Yuko na Soudy Brown, alikuwa pamoja na Tommy Flavour. Nikasema kuna kitu gani ambacho kinakuja. By the way, ndinga yenyewe ndo hii hapa, kali sana, piru, wanasema piru, umeona? Na matajiri.
Yaani kama huwezi kufanya service, kama huwezi kuhakikisha kuwa mafuta yanakuwa full, kama huwezi kujua kama nina safari muda wote, huwezi kuendesha gari kama hizi.
Hatari.
Na hii ni ujio hii gari hizi kwa sababu unajua tuna kipindi kipya kinaitwa Press Release na leo kitaachiwa rasmi kupitia Clouds TV na kufanya na Soudy Brown, mbea wa kimataifa, mbea pekee ambaye anavaa suti. Narudia tena, haujawahi kumuona mbea akivaa suti anapendeza.
Ndio.
Soudy Brown ni mbea anayevaa suti na anapendeza huku akinukia. Lakini mbali zaidi amekutana na DC wa Insta.
Wa Insta.
Kwa hiyo kama amekutana na DC wa Insta, imagine kitu gani kinachotokea. Kwa
DC wa Insta, msemaji ambaye hakuna topic inamwacha yani. Hakuna jambo ambalo linampita bila yeye kulisemea neno, na neno lenyewe ambalo analisemea linakuwa zito, ambalo linakuwa positive na ambalo lina uwezo wa kuleta mabadiliko kwa jamii iwapo jamii itaamua kufuatilizia na kuchimba kwa undani, kumuelewa tuseme kwa kifupi. Mheshimiwa DC.
naam.
DC kama DC.
DC kama DC, jamani, watu msiogope, ni maisha tu haya, Ni maisha tu haya.
Bana kwanza
Kwa hiyo nilikuwa nawaambia tu ndugu zanguni, maisha yakikubali yamekubali. Sio sisi, ni press release.
bana
Kipindi kipya, kipindi ambacho ndio kipindi cha kwanza duniani kinazinduliwa na gari mpya siku moja. Yaani kipindi kinakabidhiwa gari na kipindi ndio siku kinaonyeshwa kinazinduliwa. Umeona wapi kwa kipindi kama hicho? Hakuna. Kwa mara ya kwanza. Lakini mbali na hivyo ndio kipindi cha kwanza. Ndio kipindi cha kwanza duniani kufanya tour, naenda kufanya mahojiano mbugani baada ya dunia kukumbwa na COVID.
Yes.
Mipaka yote ilifungwa, lakini ndio kipindi cha kwanza na ndio wanahabari wa kwanza walioenda mbugani kwenda kufungua utalii hasa Tanzania, tukiwa tunamuunga JPM na waziri husika wa dhamana ya utalii Hamisi Kigwangalla.
Mheshimiwa.
Sheikh Sudi, una neno gani juu ya hilo?
Yes, na watu wategemee vitu vingi vikubwa vya kijamii zaidi, umeona eh? Kwa sababu tumekutana watu wawili ambao kwa haraka haraka mtu anaweza akatabiri content ambayo inakuja kwenye show yetu mpya, lakini kiukweli kabisa sisi hatutabiriki, na raundi hii tumekuja kijamii zaidi, kwamba tunaamini kabisa tuna deni kwa Watanzania, umeona, na deni kwa Watanzania sio tu kuwaburudisha. Huyu bwana anawaburudisha sana kupitia Instagram, mimi kupitia kwenye radio you had XXL pale, kwenye TV pia, umeona, kwenye Shilawadu kule. Lakini round hii hapa sisi tunasema kwamba tunataka ku give back kwa jamii yetu. Tunataka jamii sasa inufaike na sisi, kuwatia madini kwenye vichwa vyao, kwenye maisha yao.
Vichwa vyao katika maisha yao, kuwarudishia hope ya maisha.
pengine labda lengo la kipindi ni nini? By the way pia kitakuwa kina deal na vitu gani?
Ndio kama vile vitu vya kijamii, kwa sababu tumeona watu wamefanya sana burudani, watu wame have fun, wamekula bata, lakini je, jamii imefaidika nini?
Vitu vya kijamii. Vitu vya kijamii.
Kwa hiyo hiki press release ndio kipindi cha kwanza kinaenda kumnufaisha mtu individually, mmoja mmoja. Yaani individually ukikaa sebleni kwako, kuna content unaipata inaenda kubadilisha maisha yako. Kuna maamuzi utafanya inaenda kubadilisha mfumo wako wa maisha kila siku. Watu wameshazoea. Yaani wewe kila siku unalala, unaamka jioni unasema utatoka mwezi, asubuhi utatoka jua, asubuhi kunywa chai. Nani kasema kunywa chai na chapati mbili? Nani kasema kunywa chapati mbili na supu? Nani kasema mchana tule ugali? Mchana kwa nini sio ugali?
Nani kasema?
Nani kasema usiku ule wali marage na kusiwe ugali au asubuhi kusiwe?
Nani kasema?
Nani kasema? Kwa sisi tunakwenda kubadilisha mfumo wa maisha. Tunaenda kubadilisha mfumo wa maisha. Utaona kila mtu, na hii watu watakuwa mashuhuda kusema nashukuru press release, mmebadilisha mfumo wangu wa maisha, sasa naishi standard, naishi classic. Na ukitufuatilia sisi tunachokwambia, lazima ufanikiwe katika maisha. Kama sisi kuja na wazo la press release tumefanikiwa. Unaona tunazindua kipindi na gari mpya. Umeona wapi duniani na Afrika kwa ujumla? Sisi ambao mataifa makubwa yanajifunza kupitia kwetu. Kwa hiyo hiki kipindi kinakwenda kuwa Chanya kwa jamii, kinakwenda kuwa mkombozi kwa jamii. Lakini pia hii kipindi kinaenda kunadi sifa za Tanzania, sifa za JPM, sifa katika sekta yetu ya utalii.
Yes. Yes.
Hii kipindi ndio kinaenda kuyasemea yale mazuri yaliyofanywa na serikali.
Yes.
Tunahakikisha kuwa dunia inaenda kujua kuwa Tanzania ni nchi gani, JPM ni nani, amezaliwa wapi. Wewe unajua Mheshimiwa Rais, unajua kama Mheshimiwa Rais maamuzi aliyofanya dunia imeenda imejifunza. Unajua hiyo?
Ya, hilo linajulikana.
Sasa unajua marais wangapi wamejifunza kupitia hicho? Unajua Mheshimiwa Kigwangalla aliposema nafungua lockdown za mbuga, unajua mataifa mangapi yameiga?
Mbuga.
Sasa hayo tunaenda kuweka wazi. Tunaenda kumzungumzia JPM kwa nini alikuja hivi, tunazungumzia Kigwangalla kwa nini alikuja hivi, ili viongozi wakubwa mataifa makubwa waje hapo wajifunze. Sio dhambi kujifunza.
Yes.
Kwa hiyo ndio tunaenda kufungua mipaka, tunaenda kuhakikisha jamii inanufaika, tunahakikisha Watanzania wanaenda kubadilika. Wakati ni sasa. Tumechoka kupewa propaganda kabisa.
Tumechoka.
Tunataka tupewe vitu ambavyo vitabadilisha maisha yetu na kuhakikisha kwa tunaishi kwa raha na mustarehe kama sisi tunavyoishi kwenye classic na liwe
Liwalo na liwe.
Bana, hii gari kwanza, bado mimi nipo na gari. Hii gari imenunuliwa kwa dhumuni la kipindi tu, sio?
kabisa. Umeona ndani ya kipindi, umeona kwa kipindi cha leo utaona tumetoka, tumeenda kufungua utalii, tumeenda kufanya Dodoma nini Morogoro Mikumi. Sasa je, zile route unataka tuanze kuomba nini? Ikasema hapana, press release iwe na gari yake inayojitegemea. Press release iwe na gari yake ambayo kokote sisi utupigie simu hata saa 8 usiku kuna tukio huku, tunaamsha popo. Umeona, ndio maana ina tairi mpya, ina rimu sio ya Mchina, yani ipo classic. Kwa hiyo kokote utakaposema amsha popo, sisi tumeamsha popo.
Yes.
Haina haja amsha popo, amsha bwana, mafuta tutapata wapi?
Po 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 po.
Sudi gari tutapata wapi? Tufanye service. Yaani gari inafanya service na inapaki. Sio ya kutembelea mimi na Sudi. Yaani Sudi atakuwa na gari yake, mimi na gari yangu. Ikija kazi ya press release, tunapaki magari pembeni, tunaingia. Leo umeona Sudi amekuja na gari yake, mimi nimekuja na gari yangu, lakini kwa sababu ni press release tumeambiwa hapana, mtu anahusika na press release kaileta gari. Shukeni kwenye magari yenu, ingieni humu. Na tumeingia, tumefanya hivyo. Kwa hiyo hii ni gari ya press release. Unapoiona kokote, jua kuna jambo la kijamii linatokea. Kwa hiyo msisite, hii gari yenu Watanzania, hii gari yenu ya kwenu. Ndio maana sisi tunaambia watu, sisi hatuhusiki kufanya service, ni nyinyi. Mkiona huduma tunayotoa ni nzuri, ndio mtafanya service. Hii ya kwenu.
Sawa sawa. Na pia juzi baada ya kuona zile photoshoot na Tommy Flavour, pengine hii issue yenu pia itahusisha na wasanii.
Lazima, kwa sababu wasanii ndio kioo cha jamii, itahusisha wasanii asilimia kubwa. Na Tommy Flavour tulimchukua msanii mchanga ili kumuonyesha maisha ya usanii unataka uishi vipi. Lakini mbali ya kuishi unataka ubehave vipi.
Ndio.
Tumemfundisha mambo mengi sana. Wewe ukitaka kujua utamu wa kipindi cha leo, usikose kupitia Clouds TV leo saa 3:30 usiku. Utajua Tommy Flavour tumemfunda vipi. Kuna kipindi ndani ya show Tommy Flavour kalia anataka kuvua nguo. Tukaambia usivue nguo usilie. Haya ni maisha, watakiwa wajue hapana, mimi siku expect vitu kama hivi. Nikamwambia usilie. Kwa hiyo ili mjue nguo alivua alibaki na boxer. Msikose usiku. Saa 3:30.
Na hii show itakuwa inaongozwa na wewe pamoja na Sudi, si ndio?
Ya mtu mbili unatuona hizi chemist mbili tunakuja kuvunja ukimya, watu wawili, yamesemwa mengi, kila mtu kaongea chake, kila mtu amemnyosha kidole wa kwake. Sisi tunaenda kusema liwalo liwalo leo saa 3:30 usiku.
Naliwe. Naliwe.
Imeisha hiyo.
Unataka kuuliza swali? Mpe mic aulize swali. Wakati wako. Unasemaje?
Bwana hii nani? Kwa sababu nimeacha mlango wazi.
Yaani content yetu na Shilawadu ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Sisi tunakwenda kwa jamii. Nielewe, tunakwenda kwa jamii, tunarudisha kwa jamii. Tunachokifanya sisi, wewe mwenyewe ukiangalia maisha yako yamebadilika. Nisikufiche, ukiangalia leo maisha yako yamebadilika. Kuna watu wameangalia tu picha zetu tulikuwa tunaposti, wanatupigia simu, Mwijaku, nivona tu picha ya mbugani, nimerelease, nimejiona na mimi nimefika mbugani. Imagine mtu kama anakuambia hivyo. Sasa wewe ukikiangalia kabisa ile content inavyoenda utafanyaje?
Na kiukweli kipindi cha Shilawadu kipo kinaendelea kupitia Maisha Magic Bongo kila siku ya Ijumaa saa 1 usiku. Kwa hiyo vitu vyote vipo.
Vitu vyote vipo, watu wategemee content tofauti.
Yep.
Sisi ndio creative. Yaani wanakwambia ubunifu umekaa pahala pake. Kwa sababu tunajua sasa hivi kuna TV nyingi, nisikufiche, hiyo na IBN C na nyinyi mjue, kuna TV nyingi, lakini TV nyingi huwezi ukaa ukaangalia. Hamna content. Kwa
Series kama idea na
both sisi wawili tumekaa tu. Yaani tumekaa tumeshindana, tukasema kwa nini simame press release? Tukaona maudhui ya press release tukasema yes. Kila wiki Jumatatu tuna press release ya vitu vyote.
na kwa nini press release?
Kwa sababu ndio kitu pekee unaweza kukitoa kwa ajili ya jamii. Mzee, hebu ipigeni gari, msiogope.
Panga.
Hii gari una press.
Pige mashot kwanza.
Njoo njoo njoo. Hii gari una press tu. Njoo. Njoo bwana. Kwa nataka ukae ujue kuwa kokote tumepeleka mzigo. Yaani nataka kusema kila rumo.
Imeisha.
Shanipata. Hebu ichukue, hebu tuangalie, tutazame vizuri tunapoondoka. Tunaenda kuanza maandalizi ya show ya leo usiku. Don't miss.